Hapa ni eneo la Kigogo ambapo kasi ya maji na wingi wake umesababisha wakazi wengi wa eneo hilo kutokuwa na uhakika wa wapi watalala usiku wa leo kutokana na nyumba zao kuzingirwa na maji. Maji haya kutokana na wingi wake yamepita hadi juu ya baadhi ya madaraja ambapo watu wengine wakalazimika kupanda juu ya mapaa yao ili kujinusuru na kifo. Eneo la Mkwajuni mawasiliano yalikatika ambapo watu waliokuwa katika eneo la Kinondoni na Magomeni walishindwa kukatiza eneo hilo, huku maeneo jirani watu walijitahidi kuondoa maji kwenye maeneo yao. Licha ya wingi wa maji, lakini magari mengine yaliendelea kukatiza eneo hilo kwa tabu, ambapo wananchi wengine walilazimika hata kuchojoa nguo zao. Hapa ni katika eneo la Jangwani jijini Dar es Salaam, eneo ambalo limezoeleka kuwa na pirikapirika kwa maana ya shughuli za usafirishaji, kwa sababu eneo hili pia huwa linatumika na mabasi yaendayo haraka kwa ajili ya kusafirisha abiria na kuwapeleka katikati ya mji kwa ajili ya shughuli zao za kila siku. Lakini kwa muda huu shughuli hizo zimelazimika kusimama kutokana na kujaa kwa maji mengi yanayotokana na mvua zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam.
Hii hali kusema ule kweli ni aibu. Ni aibu kubwa sana kwa sababu hii barabara ni miundombinu muhimu sana katika jiji la Dar es Salaam. Watu wanatoka Kimara, Mbezi, wapi wanakuja huku makazini. Maofisi mengi yako eneo la mjini. Ili kazi ya hii ishe, waupitishe mradi wa Msimbazi kwa ajili ya kuboresha hii njia ya gari pamoja na mto wenyewe ili kuondoa hii kazia.
Kwa kweli hali inatuletea matatizo makubwa kama hivi, ukiangalia wananchi kule nyumba maji yameingia mpaka ndani, afu hata hivyo watu ambao wakisha kwenda mjini wanashindwa kurudi tena hivi, wakule wamebaki kule na huku wamebaki kule kule.
Eneo lingine ambalo limepata athari za mvua zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam ni eneo la Tandale.
Yalotukuta huku leo yaani nakwambia tumekumbuka 2012 kutoa maji ndani. Yaani hapa tumesimama hapo ujaingia tu ndani kwa watu wanapata tabu kutoa maji.
Maji ni mengi sana na mvua ukiangalia bado ipo. Hii mvua sio mvua ya leo. Hii mvua leo ipo na kesho ipo na kesho ipo. Hii mvua nimeangalia kwenye Google mpaka Jumapili ipo na bado inakuja mvua 50 kwa 50, inakuja mvua ya 90. Ukiangalia kwenye simu inakwenda kwambia. Kwa hiyo tuchukue tahadhari.
Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Kufuatia mvua hizo, nimekutana na meneja kituo kikuu cha utabiri wa mamlaka ya hali ya hewa Tanzania, Samuel Mbuya, na kuzungumza naye.
Mvua ambazo zimejitokeza hususan katika maeneo ya ukanda wa pwani ya kaskazini kwa maana ya mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, eneo la mkoa wa Morogoro, lakini pia maeneo ya visiwa vya Unguja na Pemba na mikoa ile ya Tanga, ambazo mvua zimeanza asubuhi ya leo tarehe 17. Kwanza niseme ni kipindi hichi ambacho bado tuko katika msimu wa mvua za vuli, lakini mifumo ya hali ya hewa inabadilika siku hadi siku katika msimu wenyewe unaoendelea. Sasa tulichokipata ni kuimarika kwa ukanda wa mvua hasa katika maeneo haya ambayo yanapata hizi mvua za vuli. Uimarikaji ambao umejitokeza na ni uimarikaji ambao ni mkubwa sana katika kipindi kifupi na kusababisha mvua kubwa ambazo zimesababisha pia mafuriko katika baadhi ya maeneo.
Tutegemee hali hii itaendelea tena kwa leo usiku kuamkia kesho, ama kwa kipindi gani hali inaweza ikawa imesha imarika na kutoweka?
Kama tulivyoeleza katika taarifa yetu ya tahadhari tuliyoirejelea mapema leo asubuhi, ni kwamba mvua hizi kubwa katika hii mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba pamoja na maeneo ya mikoa ya Dodoma na Singida kwa kanda ya kati. Mvua hizi tunatarajia kwamba mpaka kufika jioni ya leo, alasiri kuelekea jioni ya leo, zitakuwa zimekoma katika maeneo mengi na kurejea katika mvua ambazo ni za kawaida kwa kipindi hiki.
Mategemeo hakutakuwa na mvua za kwa kiwango hiki kwa siku za hivi karibuni, ndicho ambacho najaribu kutuambia.
Hapana, katika muda uliosalia wa hii siku ya leo hatutarajii kwamba mvua zitakuwa za ukubwa wa kiwango ambacho tumekiona. Nakumbuka hivyo ni kwamba mvua ambayo imenyesha kwa mfano katika jiji la Dar es Salaam kwa muda wa masaa matatu tu ni takriban milimita 95.5 kwa Dar es Salaam katika kipindi cha muda wa masaa matatu, na kutokea saa 3 asubuhi mpaka saa 9 mchana Mvua ambayo imenyesha katika jiji la Dar es Salaam ni takriban milimita 40.7. Hivi ni viwango vikubwa sana vya mvua kunyesha katika kipindi kifupi namna hiyo katika maeneo haya, na ndio maana utaona kwamba impact yake imekuwa kubwa sana na kusababisha mafuriko katika baadhi ya maeneo.
Kwa hizo tarehe za karibu na mwisho wa mwezi wa 12, ndizo tarehe ambazo watu wengi wanazitegemea kuelekea msimu wa sikukuu, sivyo? Mvua kama hii ikirejea inakuwa bado katika kipindi hiki cha msimu huu wa vuli ama inakuwa imevuka unaingia na kipindi kingine cha tofauti?
Mvua za vuli ni msimu ambao unaendelea mpaka mwisho wa mwezi wa Disemba. Kwa hiyo maeneo haya ya upande wa kaskazini mwa Tanzania, tukijumuisha maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria, mikoa ya nyanda za juu kaskazini mashariki, kwa maana mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Manyara na hili eneo la ukanda wa pwani ya kaskazini bado yako ndani ya msimu wa mvua za vuli mpaka mwishoni mwa mwezi wa Disemba. Japo tunaona mwelekeo, kuna maeneo ambayo yatakuwa na ongezeko la mvua tunapoelekea mwisho wa msimu huu, na kuna maeneo ambayo yanatarajia kuwa na upungufu wa mvua, na tutaendelea kutoa taarifa ni maeneo yapi hasa yatakuwa na ongezeko na kwa wakati gani na kwa kiwango gani kadri msimu unavyoendelea.